Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo kumeibuka na mtifuano, mraruano mkubwa kabisa katika mtandao wa kijamii wa Twitter kati ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM anaitwa Humphrey Polepole, vile vile mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Chadema John Heche, kadhalika na wadau wengine mbalimbali wa mtandao huo. Hawa wanaonekana ni wale wapenda siasa na pengine ambao pia wanafuatilia mambo mbalimbali nchini Tanzania na wana mrengo fulani fulani wa vyama fulani fulani vya siasa. Sasa nitakusomea kile ambacho kilikuwa kinawekwa kwenye mtandao huo na mdau mmoja, afu nakupa majibu yake. Kilichotokea ni kwamba tukianza na tweet hii ya kwanza kabisa, kuna mtu mmoja anaitwa Behind Capital. Behind Capital ndio jina ambalo anatumia kwenye mtandao huo wa kijamii wa Twitter. Alitweet kwamba nyie mlishatufelisha big time Polepole, kama hili la Kagomba haliko sawa sawa ndani ya awamu ya tatu, udalali wa ndege je, kiwanja cha Chato na kadhalika, hayo yote yako sawa sawa, si ndio? Nyie mlishatufelisha big time Humphrey Polepole, kama hili la Kagomba haliko sawa sawa ndani ya awamu ya tatu, udalali wa ndege je, kiwanja cha Chato na kadhalika, hayo yote yako sawa sawa, si ndio? Sasa Humphrey Polepole akamjibu, nilipojaribu kusoma hoja kwa hoja niliona umeingia uwanja wa ndege wa Chato, nikajua iko shida ya taarifa na maarifa. Nataka nikurudishe katika sekta ya anga. Viwanja husaidiana, kuna kiwanja kikubwa na kidogo. Iwapo inatokea dharura, Chato Geita ni mbadala wa Mwanza, tujifunze. Nilipojaribu kusoma hoja kwa hoja, nilipoona umeingia uwanja wa ndege wa Chato, nikajua iko shida ya taarifa na maarifa. Nataka nikurudishe katika sekta ya anga. Viwanja husaidiana, kuna kiwanja kimoja na kiwanja kikubwa na kidogo. Iwapo inatokea dharura, Chato Geita ni mbadala wa Mwanza, tujifunze. Haya, tweet nyingine bwana nilikuja kuiona ni ya mtu John Heche, sasa mbunge wa Chadema. Yeye alitweet kwamba na tweetije, ngoja tumuone hapa vizuri. Anasema Polepole amemtagi Polepole pale. Mlisema mtabangua korosho hata kwa mabomu, mtakusanya kutoka kwa wananchi. Leo miezi mitatu baadaye mnataka kurudisha tena kwa wananchi. Polepole mlisema mtabangua korosho hata kwa mabomu, mkakusanya kutoka kwa wananchi. Leo miezi mitatu baadaye mnataka kurudisha tena kwa wananchi. Anaoji Humphrey Polepole, anaoji huyu John Heche, mbunge wa Tarime Vijijini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baada ya hapo Polepole naye akacharuka kwa kumjibu, uandishi responsible hutoa takwimu sahihi na linganifu. Kiongozi ukirukia takwimu incomplete, wananchi tutashindwa kukuelewa. Ungejiridhisha zimepokelewa tani ngapi, za ubora upi, na zilizobaki ni msingi upi umetumika? Je, hapo unafanya siasa dhaifu katika jimbo very serious, katika jambo very serious. Anasema Humphrey Polepole anamjibu John Heche, uandishi responsible hutoa takwimu sahihi na linganifu. Kiongozi ukirukia takwimu incomplete, wananchi tutashindwa kukuelewa. Ungejiridhisha zimepokelewa tani ngapi, za ubora upi, na zilizobaki ni msingi upi umetumika? Je, nje ya hapo unafanya siasa dhaifu katika jambo very serious. Haya, John Heche akamwambia, haujajibu swali, unajificha kwenye takwimu. Mlisema mtachukua korosho zote kutoka kwa wakulima na mtabangua wenyewe hata kwa mabomu na meno. Hoja, mmekusanya korosho mwezi wa 12, leo mwezi wa pili, mnarudishia wakulima kwamba mbovu, hata ingekuwa nusu tani, unaona sawa? Haya, hujajibu swali, unajificha kwenye takwimu. Mlisema mtachukua korosho zote kutoka kwa wakulima na mtabangua wenyewe hata kwa mabomu na meno. Hoja, mmekusanya korosho mwezi wa 12, leo mwezi wa pili, mnawarudishia wakulima kwamba mbovu, hata ingekuwa nusu tani, unaona sawa? Haya, sasa hiyo Polepole sijui alimkaushia namna gani vipi, sijaona kama amemjibu. Nikaona mtu mwingine anaitwa Martin MM. Yeye ana tweet kwamba mmeshindwa kuwanywesha wananchi, sijui wenye sukari mtaweza lingine lipi ninyi.
Fika jimboni kwa mama miongoni mwa kule Peramiho uone balaa. Nadhani alikuwa anamaanisha shule za makuti, lakini ukimkuta anaipongeza serikali unaweza kudhani yeye ni mbunge Wisconsin Shubamit. Unaona bwana, mmeshindwa kuwanywesha wananchi uji wenyewe sukari mtaweza lingine lipi ninyi? Fika jimboni kwa mama wa miongoni kule Peramiho uone balaa, shule za makuti, lakini ukimkuta anaipongeza serikali unaweza kudhani yeye ni mbunge Wisconsin Shubamit. Polepole akamjibu, napenda mijadala ambayo imejengwa katika misingi ya hoja na ushahidi. Kutoa maneno yasiyo na ushahidi sio ungwana. Nimekwenda Peramiho na Peramiho inaitwa Peramiho na kutembelea kata za kutosha, na tunajivunia mbunge wa Peramiho na anafanya kazi nzuri sana jimboni na bungeni. Napenda mijadala ambayo imejengwa katika misingi ya hoja na ushahidi. Kutoa maneno yasiyo na ushahidi sio ungwana. Nimekwenda Peramiho na kutembelea kata za kutosha, na tunajivunia mbunge wa Peramiho na anafanya kazi nzuri sana jimboni na bungeni. Nadhani mbunge wa Peramiho ni Jenista Mhagama. Haya, tunaendelea bado. John Heche bwana naye akawa anakurupushana na mtu wake huko anaitwa Frank J Mkunda. Yeye alisema, mheshimiwa mbunge, hiyo si ndio demokrasia na mwarobaini wa hamahama si ndio ile sheria ya vyama mliokuwa hamuitaki? Mheshimiwa mbunge, hiyo si ndio demokrasia na mwarobaini wa hamahama si ndio ile sheria ya vyama mliokuwa hamuitaki? John Heche sasa naye na mtu wake huku Frank J Mkunda akamjibu, demokrasia ya kushawishi mtu kwa kumwahidi kumuonga cheo, kumwahidi kuzuia watu wengine kuchukua fomu, kushindana naye na kumhakikishia matumizi ya dola, kumtangaza hata asipochaguliwa, ulishawahi kuiona wapi duniani? Au Tanzania tumetengeneza tafsiri mpya ya demokrasia? Demokrasia kushawishi mtu kwa kumwahidi kumuonga cheo, kumwahidi kuzuia watu wengine kuchukua fomu, kushindana naye na kumhakikishia matumizi ya dola, kumtangaza hata asipochaguliwa, ulishawahi kuiona wapi duniani? Au Tanzania tumetengeneza tafsiri mpya ya demokrasia? Haya, bado tunaendelea na Polepole. Polepole, kuna mtu mmoja anaitwa Deonizi Batan. Yeye alitweet kwamba hivi kweli wewe mzee bado unawaza nchi yetu ipo katika ujamaa? Kwani nyie shule mlizisoma zilikuwa na matatizo gani? Au tatizo ni akili ya mtu binafsi? Hivi kweli wewe mzee bado unawaza nchi yetu iko katika ujamaa? Kwani nyie shule mlizisoma zilikuwa na matatizo gani? Au tatizo ni akili ya mtu binafsi? Polepole akamjibu, uwe unasoma katiba ya nchi katika ibara yake ya 3 ndogo ya kwanza utaelewa kwamba ujamaa ni swala la nchi, na kisha ibara ya 151 pale imetolewa tafsiri nzuri sana ya ujamaa au ujamaa na kujitegemea. Tuwe Twitter, lakini tutenge muda wa kusoma soma kidogo. Uwe unasoma soma unasoma katiba ya nchi katika ibara ya 3 na ya kwanza utaelewa kwamba ujamaa ni swala la nchi, na kisha ibara ya 151 pale imetolewa tafsiri nzuri sana ya ujamaa au ujamaa na kujitegemea. Tuwe Twitter lakini tutenge muda wa kusoma soma kidogo. Haya, Humphrey Polepole anakurupushana na mtu wake Deonis Batan humo. Mwingine bwana ni huyo anaitwa Agna Wick Leon. Yeye alitweet, ni sawa Zitto Kabwe aliponda serikali kutokuwa na ndege, lakini haikumaanisha kwamba ndio zinunuliwe ndege kwa idadi kubwa ambazo hazina manufaa kwa wananchi walio wengi. Zingeweza kununuliwa ndege hata mbili kubwa na ndogo, na pesa nyingine zikatatua kero kama za madarasa na kadhalika. Ni sawa Zitto Kabwe aliponda serikali kutokuwa na ndege, lakini haikumaanisha kwamba ndio zinunuliwe ndege kwa idadi kubwa ambazo hazina manufaa kwa wananchi walio wengi. Zingeweza kununuliwa ndege hata mbili kubwa na ndogo, na pesa nyingine zikatatua kero kama za madarasa na kadhalika. Humphrey Polepole akamjibu, akili za kuambiwa na shauri. Tuwasiliane, Nitaorganize ziara uwanja wa ndege ulio karibu nawe ili uelewe hata ndege tulizonazo hazitoshelezi mahitaji ya soko. Wakati tunanunua ndege tunajenga hospitali ngazi zote, watoto wanasoma bila malipo na kadhalika. Akili za kuambiwa, anahoji. Na shauri tuwasiliane, nitaorganize ziara uwanja wa ndege ulio karibu nawe ili uelewe hata ndege tulizonazo hazitoshelezi mahitaji ya soko. Wakati tunanunua ndege tunajenga hospitali ngazi zote, watoto wanasoma bila malipo na kadhalika. Sasa nitahitimisha na hii tweet ya huyu bwana anaitwa Filipo Mwamakula. Yeye alitweet, unaacha kununua chakula kwa ajili ya familia nyumbani, unaenda kunywea pombe pesa yote. Hiyo ni akili au matope? Ndege badala ya vifaa tiba. Unaacha kununua chakula kwa ajili ya familia nyumbani, unaenda kunywea pombe pesa yote. Hiyo ni akili au matope? Ndege badala ya vifaa tiba. Polepole akamjibu, ni bahati mbaya sana pale mtu anapoukataa ukweli kwa maksudi. Kama umesoma uchumi wa maendeleo, tunaelewana vizuri kwamba ukuaji wa uchumi, vitu kama ndege na ustawi wa jamii, uwepo wa dawa na kujenga afya, tunavisukuma sambamba na ushahidi wananchi wanaona. Tufanye siasa safi. Ni bahati mbaya sana pale mtu anapo kataa ukweli kwa makusudi. Kama umesoma uchumi na maendeleo, tuelewane vizuri kwamba ukuaji wa uchumi, vitu kama ndege na ustawi wa jamii, uwepo wa dawa na kujenga afya, tunavisukuma sambamba na ushahidi na ushahidi wananchi wanauona. Kwa hiyo alimjibu Filipo Mwamakula kwenye tweet yake ambayo naye alikuwa analalama kwamba bwana nyie bwana mnanunua ndege badala ya vifaa tiba. Mwisho wa siku hizo ndo tweet kadhaa ambazo zimekuwepo. John Heche amehusika hapo, wadau wengine pamoja na Huphrey Polepole. Nini maoni yako kuhusiana na mtifuano ama mashambulizi yao haya kati ya mmoja kwenda kwa mwingine na majibu pia? Tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.